Wakati nafanya research yangu nikakuta wengi wanajiuliza, na hata kwenye comments zako pia utakuwa unaona. Wanauliza hivi, Hakika mbali na kuchekesha hivi, japo tunajua unalamba deals za makampuni mbalimbali sasa hivi, ni kazi gani nyingine ambayo ulikuwa unafanya before ambayo unaifanya pengine mbali na kwenye mitandao ya kijamii?
Kazi nyingine ambazo mimi nimefanya kazi nyingi sana, lakini niko na shule ya kwangu muda mwingi kwa this time nashinda hapo shuleni, na hata ukiona ile room mara nyingi narekodia watu wanasema hiyo room ni ya wapi? Kile ni chumba cha nani? Cha driver anakaa kwa room ile pale, lakini pia na mlinzi anakaa hapo. Lakini muda mwingi sana napenda kukaa pale kwa sababu ndo sehemu ambayo naweza nikaona wanaoingia, wanaotoka. So muda mwingi na mimi nakuwa pale. Kwa hiyo ile ni kwa shule, lakini huko nyuma nimefanya kazi nyingi.
Shule namna gani? Kindergarten, O level,
Ni primary, yani tuseme English medium from kindergarten hadi darasa la saba.
nani ya kwako mwenyewe?
Yeah. Yeah.
Eh bwana. Hakika bana, watu wasimchukulie poa. Ana shule bana. Mbona hujawahi kusema sasa msinidharau, msinichukulie poa. Nina shule mimi. Eh?
Hamna, sio kitu kizuri kuwatambishia watu kwa sababu utawavunja moyo watu wengine, unajua wanahangaika na maisha. Kwa hiyo wakishaona wewe unaendelea kuposti unakula bata, sijui kuku, sijui afu sio lazima uweke nani kila kitu wazi. Kwa sababu mada zangu mimi hazihusiani na shule. Kwa hiyo nikiposti clip inahusu hiki, afu nikaingizia shule, they will shout hallelujah.
Watu wanaona da jamaa kama anatuvimbia hivi.